Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kama nikimpata, kama nitampeleka kwa mama.
Unaambiwa kama nikimpata ntampeleka kwa mama. Bana, sijai kubarikiwa kujua kuimba, ila tunalazimisha hivyo hivyo. Huyu mrembo anaitwa Anjella, anatokea KMW au Konde Music Worldwide. Ni record label iliyo chini ya msanii wa muziki wa Bongo Flava, anatokea hapa hapa East Africa, anamzungumzia Harmonize au Rajab Abdul Kahali. Huyu mrembo baada ya kutambulishwa rasmi kwenye record label hiyo na kumwaga wino, siku hiyo hiyo akaachia mzigo huu wa moto kabisa akiwa na bosi wake huyo kutoka Konde Gang. Hapa namzungumzia Harmonize. Wameachia ngoma yao hiyo inaitwa Kama, bonge moja la ngoma, na right now wanafanya ile media tour. Wamezunguka kwenye media mbalimbali, lakini leo hii Anjella pamoja na Harmonize walikuwa kwenye kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM, na kila mmoja amefunguka mambo mengi sana. Harmonize kwa upande wake amefunguka mambo ambayo yanamuhusu pamoja na mambo ambayo yanamuhusu yeye na Anjella, lakini pia Anjella kwa upande wake amefunguka mambo ambayo yanamhusu yeye pamoja na yanayomhusu yeye na Harmonize kwa pamoja. Lakini siku mbili nyuma Anjella alifanya interview moja, ilikuwa ni East Africa Radio bila shaka, na akafunguka kuhusiana na lile sakata la kuimba wimbo wa kwake ZUCHU ule Sukari, na mashabiki wengi wakaona kama amekosea hivi kuimba, hakutakiwa kuimba kwa namna ambavyo alikuwa ameimba. Ila yeye ni sababu gani hasa zilimsukuma mpaka kufikia hatua ya kuimba wimbo huo wa Sukari? Anjella anafunguka hapa, hebu msikilize ni sababu gani hasa iliyomfanya Anjella akafikia hatua ya kuimba wimbo wa Sukari wa kwake ZUCHU. ZUCHU anatokea Wasafi, ambapo bosi wa Wasafi ni Diamond, na Diamond as you know anadaiwa kuwa na utofauti wa hapa na pale, yeye pamoja na msanii wake wa zamani, tunamzungumzia Harmonize ambaye right now ni bosi wa Konde Music Worldwide. Sikiliza hapa sababu ambayo ilimfanya Anjella akaimba wimbo huo wa Sukari kutoka kwa ZUCHU mbele ya Harmonize.
Wanasema kwamba ugomvi wa wazazi mtoto hutakiwi kuingilia, hujua atapatana lini na wewe utakuwa katika hali gani wakati wanapatana.
Mm.
Kwa hiyo mimi kama mimi sijataka kuonyesha kitu chochote ambacho kwamba kina tofauti. Ndio kwanza mchanga nionyeshe tofauti na naitarajia kitu gani.
Mm.
Kwa kwanza ni wimbo naupenda, lakini pia ninampenda mwimbaji.
Mm. Mm.
Ndio maana nikasema lazima niimbe nyimbo za wasanii hawa wa kike ninaowapenda.
Mm.
Anjella amejibu vizuri kabisa. So yeye hajaangalia utofauti uliopo baina ya Harmonize pamoja na Diamond, na amedai kwamba anampenda sana ZUCHU, that's why aliweza kuimba wimbo wake ule wa Sukari pale mbele ya hadhara, umati mkubwa kabisa, na wengine walikuwa ni maadui wakubwa wa msanii yoyote yule, wanakuwaga maadui wakubwa wa msanii yoyote yule kutoka Wasafi, baadhi ya watu ambao walikuwepo pale. So yeye anadai kwamba anapenda sana wa wimbo wa Sukari na anampenda pia mwimbaji wa wimbo huo wa Sukari. Yeye ameweka mbali tofauti iliyopo kati ya Harmonize pamoja na Diamond na akaamua kuimba wimbo huo wa Sukari kiroho safi kabisa. Sasa Anjella anatuelezea hapa safari yake ya muziki ilivyokuwa, alivyokuwa anakataliwa kutokana na tatizo lake lile la mguu mpaka kufikia hatua ya kukutana na Harmonize, na Harmonize pia akamkubali licha ya kuwa na mapungufu au kuwa na tatizo lake lile la mguu. Mguu wake kidogo umevimba kutokana na sababu ambazo up to now naona kama zijawekwa wazi hivi, ila ilianza tu kama matani matani na up to now mguu wake mmoja umevimba. Ukimsikiliza vizuri Anjella akielezea safari yake hii mpaka kufikia hatua ya kulipata tobo kwa Harmonize, utamhurumia kwa kweli, na ilifikia hatua mpaka akamwaga machozi kabisa. Msikilize hapa mwanzo mwenga, halafu nitarudi.
Sawa, nakuja kwako Anjella sasa. Manake ametuambia kwamba baada ya huyo mtu ndio yeye sasa akakutumia message DM.
Yeah.
Ilikuwaje baada ya kuona ile message? Tuichukue kutoka kwako wewe mwenyewe.
Kwa mara ya kwanza mimi nilijua ni fake account. Sikujua kama ni yeye kweli. Lakini kwa sababu ya verify ile nikasema ni kweli ni yeye.
Na ilichukua muda gani kuiona hiyo message?
Ile message ni kwa sababu nilikuwa attention muda wote. Nilipopigwa tu simu kwamba umepostiwa. Kwa hiyo nilikuwa attention muda wote, nilikuwa nakagua DM, maana DM yangu ilikuwa tayari watu washaanza kutuma message. Kwa hiyo nika Mjibu, lakini kiukweli sikuamini kama ni yeye. Nimekuja kuamini pale ambapo nimekutana naye na nyimbo tukarekodi na video ikatoka.
Mm.
Yaani nipo nikaamini nikasema ni kweli, kwa sababu yale niliyopitia kiukweli sikuwahi kufikiria kama nitakuja kuna mtu atakuja kunisaidia kiukweli.
Mm. Mm.
Umepitia mambo gani, Anjella?
Kiukweli kuna kunyanyaswa sana.
Na nani tena?
Unakuta unaenda studio, una rekodi, kuna mipango inafanyika kabisa ya kushuti.
Mm. Mm.
Sasa mama ananiambia kwamba waambie kabisa hali yako.
Mm.
Nikiwaambia sawa watakuitikia, unajua mtu huwezi kumkatalia hivi hivi.
Mm.
Lakini unakuta umepotezewa ghafla.
Mm.
Mm.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu mama akaniambia achana na muziki.
Mm.
Baba nendo kabisa akasema usifanye tena muziki. Vita ndio ilipoanza hapo.
Mm.
Nikakataa kufanya muziki, lakini nilikuwa nasema sioni kingine cha kufanya zaidi ya muziki.
Mm.
Yaani kiukweli sikuwahi kukata tamaa kupitia muziki wangu. Japo nimepitia hapo kunyanyaswa, sikujua nitapona lini, lakini sikutaka kukata tamaa.
Sawa, pole sana. Hapo kwenye changamoto unayoizungumzia tuifahamu.
Katika ile kutengwa kwamba yuko hivi sasa tunashutije, ndipo baba yangu akaanza kunikataza.
Mm.
Alivyonikataza, kwa mimi nikawa nina force kwenda. Nikirudi siwezi kudanganya nimetoka wapi, nasema nimetoka kwenye muziki.
Mm.
Ndio hivyo, mzazi hapendi. Unaweza ukapigwa, ukafanyaje, ukafokewa.
Mm.
Labda hapo nimsaidie da huu swali lako.
Lakini
Mm.
Anjella ana matatizo ya miguu.
Ndio hiyo nilikuwa nataka aje sasa hapo afafanue kwamba kuna shida gani.
Yes, ehe. So ana matatizo ya miguu na labda yeye ndo aendelee hapo.
Mm.
Na hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinamfanya watu wanamtenga.
Yaani umefanyaje mguu?
Wanamtenga, anakosa fursa kwa sababu hiyo. Miguu ina shida gani?
Mm.
miguu yangu imevimba tangu imeanza 2013.
Mm. Mm.
Tulihangaika lakini hatukupata majibu kamili.
Ilivimba ghafla.
Ghafla ilianza kuuma, wakauliza wazazi, nikawaambia mguu unauma, wakaniambia kwamba umejikwaa au umeteguka.
Mhm. Mm.
Nikaambia hapana, sababu basi tusikilizie, kwa sababu walijua mmoja wa kushoto.
Yote miwili. Mmoja. Mhm.
Wakasema kwamba tusikilizie kwanza, inaweza ikawa maumivu tu ya kawaida.
Mm.
Kakaa wiki, yakatulia, ikakaa wiki ukavimba, tumeamka tu umevimba tu ghafla.
Mm.
Kwa hiyo tulienda hospitali kwa sababu ulikuwa unauma, akasema hamna tatizo, lakini wakanipa dawa za kupunguza maumivu. Tukaenda hospitali nyingine, wakasema kwamba ni matende. Waliangalia tu, sio kwamba walipima, waliangalia wakasema kwamba ni matende. Nikawa nachukua dawa kila baada ya miezi miwili. Lakini pia tukasema mbona na mwingine kama unataka kuanza matende gani?
Mm.
Kwa hiyo inabidi twende tukapime tena hospitali nyingine. Tuenda Muhimbili, tuenda Tegeta.
Mm.
Tegeta walisema kwamba ni bakteria ya ngozi.
Okay.
Muhimbili wakasema kwamba ni mirija inayopitisha damu imeziba.
Mm.
Kwa hiyo tukaenda hospitali nyingine kama 3-4 mbele, wakasema hivyo hivyo kwamba ni mirija imeziba.
Mm.
Tukasema sasa hapa tutafanyaje? Na dawa wenyewe wamesema hawana, inabidi niufanyie tu massage, nivae na socks ndefu.
Mm.
Basi kwa hiyo kuanzia hapo sisi tukasema tumuombe tu Mungu, tumwachie Mungu, kwa sababu walisema dawa hawana.
Mm.
Yes.
Okay. Kwa hiyo ndio hiyo shida ambayo sasa inakupa tabu wakati mwingine kukimbia, labda kufanya
Yeah.
Kucheza, labda kazi yako ya muziki kucheza na nini?
kucheza. Mm.
Kucheza hainipi shida.
Mm.
Labda tu sometimes yani inakaza tu misuli, lakini ni wakati ambao tuseme sio muda wote.
Mm. Mm.
Ila yes, lakini inakaza, inakuwa inavuta.
Mara chache.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kazi yako labda ukiwa una shoot video huko kwenye stage unaweza kuperform vizuri tu.
Yeah, haijai kunisumbua.
Na lakini pia uzuri ni kwamba ashaanza kufanya treatment.
Mm.
Kwa sababu mimi lengo nataka ni baadhi ya team members wanishauri kwamba kwa nini tusimpeleke kwanza akatibiwa afu ndo akatoa naye nyimbo. Nikamwambia mimi napenda the way anavyojiamini, the way confidence
Mm.
Mm, mm, mm.
yake, mimi nataka tu iwe hivyo, yani tusionekane kama tuna fake vitu yani.
Mm.
Mm.
Yaani haiwezekani mtu akiwa na madhaifu hawezi kufanya kitu.
Yes.
Eh.
Hatuoni kama kuna haja ya kuficha madhaifu yake.
Mm.
Lakini pia nikawaza kwa upande mwingine kwamba Anjella kuonekana hivyo, then akaaminiwa, akapewa nafasi, akafanya mziki, akatimiza ndoto zake, na akiwa anaonyesha hivyo, then akafanya treatment, kwa sababu mimi najua ni swala ambalo linatibika kabisa, na akashaanza treatment na haikuwa hivyo.
Mm.
Sasa hivi anakaribia almost, kwa sababu doctor ambaye anamshughulikia anamwambia treatment yake itachukua mwezi na nusu. Umeona?
Mm.
So mimi naamini kabisa kwamba yeye kuonekana hivyo, then baadaye akija akiwa fresh ata inspire watu wengi ambao wana matatizo mtaani kwamba da, kumbe kile kitu kinawezekana.
Mm. Kabisa wana matatizo sana.
So nikaona let's do this for the people.
Mm. Sasa kwenye hii treatment ambayo mnaendelea nayo, nini hasa dokta alisema?
Maki alisema alishaambiwa majibu zaidi ya moja. Matende, Tegeta akaambiwa ngozi, infection kwenye ngozi. Walisema nini? Ama ni siri yake?
Well, nadhani meneja yake ndo mi wanipa taarifa tu bana, kuna specialist amekuja, anaambia tu bana nahitaji kiasi fulani hivyo aanze kufanya treatment basi haina shida.
Okay.
So doctor ndo anazungumza sana na meneja yake pamoja na mwenyewe na wazazi wake pia. Yeah.
Aya, basi sawa. Tuishie hapo, tunaendelea na treatment.
Huyo ni Anjella. Wewe maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye. Till the next time.